Pia haya mambo yote yafahamike kwenye vyombo vya habari, lakini Frelimo wamekuwa wakitumia hapa.
Has used this school. It is useful for us. Let's continue to use the school.
Ni muhimu tuendelee kutumia vyema shule hii.
That was a digression. Now let me come back to the subject of our discussion.
Sasa hebu nirudi katika yale ambayo tumekuja kujadili leo.
As we all know, we are gathered here today for the commemorative dialogue in honor of Mwalimu Julius Nyerere.
Kama ambavyo tunafahamu, tumekusanyika hapa katika mdahalo wa kumbukizi ya Mwalimu Nyerere.
I commend the organizers for choosing a very befitting theme indeed, Mwalimu Nyerere and the Liberation Movements, Reflections on Solidarity, Leadership, Pan-Africanism, and African Union.
Ninawapongeza wote ambao wamefanya kazi kubwa kufikia hapa na kuja na kauli mbiu Mwalimu Nyerere na harakati za ukombozi, tafakuri juu ya mshikamano wa uongozi majumui wa Afrika na umoja wa Afrika.
I've been asked to deliver a keynote address to this dialogue.
Nimeombwa kuzungumza hapa na kutoa hotuba kubwa
It is a very tall order indeed, because the theme is loaded with many sub-themes.
kwa sababu kumekuwa na mambo mengi ambazo tunatakiwa tuvijadili, na haya yote yatahitaji muda ili tuweze kuyajadili kwa kina kabisa.
Each of these will require a significant amount of time to discuss comprehensively. I'll try my best.
Kwa hivyo nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kufanya kile nitakachokiweza ndani ya muda mfupi ambao nimepatiwa.
I try my best to do what I can within the limited time. Unfortunately, I something created. But I thought it is important.
Lakini nimefikiri ni muhimu sana ili ya kwamba watu waweze kufahamu, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza ninazungumza katika shule hii na ni nyeti watu wafahamu tumefikaje mpaka kukipata chuo hiki, na hakikushushwa kutoka mbinguni kama mana, lakini kuna michakato ambayo ilifanyika nyuma ya pazia na kuhakikisha tunapata chuo hiki.
It's important for people to know because it's the first time I'm speaking at this college, so people can know how we came to get this. It didn't just drop from the skies like manna, no. There have been a lot of processes underground that happened underground that led to this. Under such circumstances, I seek your understanding. If in some instances you may find me a bit rushed, I'm confident, however, that what I will not cover in greater depth will be taken care of by the distinguished speakers.
Katika mambo hayo hayo, tuna waomba kwamba muendelee kuwa na usikivu, na kile ambacho sitakisikia wataweza kukizungumza waheshimiwa wanajopo.
The theme calls upon us to revisit the essence of Mwalimu Nyerere's contribution to liberation struggle in Africa, his timeless vision, and the impact of his legacy on the liberation movements and leadership of Africa.
Leo mada hii inatuambia tufikirie tena namna ambavyo nafasi ya Mwalimu Nyerere katika harakati za ukombozi na maono yake yanayoishi milele juu ya umoja na umajumui wa Afrika.
I'd like to begin by saying a few words about Mwalimu Julius Nyerere as a freedom fighter.
Nipende kuanza kwa kusema mambo machache juu ya Mwalimu Nyerere kama pambania uhuru.
We should not forget that he led and championed the independence movement against British colonial rule in Tanganyika.
Kamwe tusisahau kwamba aliongoza mapambano dhidi ya ukoloni hapa Tanganyika, sababu tunapozungumzia wapigania uhuru mara nyingi wamekuwa wakimtoa Nyerere wakifikiri kwamba Nyerere alikuwa akiwaunga mkono tu, lakini yeye pia alikuwa mpigania uhuru.
Whenever they talk about freedom fighters, they throw Nyerere. There are others who are freedom fighters, and Nyerere was just supporting freedom fighters. A freedom fighter. I want to underline that.
Ninataka nitilie mkazo hilo.
And he led a liberation movement, Tanganyika African Union, TANU, later merged with another liberation movement, Afro-Shirazi Party, formed Chama cha Mapinduzi.
Na aliongoza harakati ya ukombozi kupitia chama cha TANU na baadaye akaungana na chama cha Afro Shirazi Party ili kuleta Chama cha Mapinduzi.
So from the two fathers or mothers of Chama cha Mapinduzi, all of them were liberation parties.
Kwa hivyo vyote vilikuwa ni vyama vya ukombozi, ASP huko Zanzibar, TANU Tanganyika, lakini vyote viwili wakapata Chama cha Mapinduzi, na chama hiki pia kina vitu vile vile na tunu za ukombozi.
ASP, the liberation of Zanzibar, TANU, the liberation of Tanganyika. The two of them given a baby, gave birth to a baby, Chama cha Mapinduzi. And this baby also has the DNA of liberation. Those who knew him well
Wale ambao walikuwa wakimfahamu Nyerere
were saying it was while studying at Makerere University that he developed the ideas to fight for independence.
ni kwamba kipindi akisoma katika chuo cha Makerere ndipo alipokuja na fikra za kupambania uhuru wa Tanganyika,
And it was during his studies in Edinburgh University, Scotland, where he developed the Pan-Africanist ideas.
na ni kipindi cha masomo yake chuo kikuu cha Edinburgh, ambapo wakati huo Uingereza ilikuwa tayari kitovu cha vuguvugu la umajumui wa Afrika, wakati ambao fikra za umajumui wa Afrika yalikuwa yamebadilika na kujumuisha mapambano dhidi ya ukoloni wa utawala wa wazungu wachache barani Afrika.
Because at that time, the United Kingdom had already become the epicenter, main hub of Pan-Africanists, of the Pan-Africanists. At that time, Pan-Africanism views evolved to include the fight against colonialism and white minority rule. Pan-Africanism, the movement started in the West Indies and United States.
Kwa hivyo harakati hizi za umajumui wa Afrika ulianzia magharibi ya nchi za India, ambapo katika nchi ya Marekani watu weusi walionyimwa haki zao na kudhulumiwa wakaja na wazo na fikara ya kuja na umajumui wa Afrika, kwamba watu ambao walikuwa na asili ya Kiafrika wawe pamoja.
It's the black people in the West Indies and the United States who were being denied their rights, who came up with the idea that they should come together. And they called this coming together Pan-Africanism. People of African ancestry coming. And then one guy from the West Indies moved to London. And in 1900, they had the first huge conference called the Pan-African Conference.
Kwa hivyo katika miaka 1990 wakawa na mkutano mkubwa sana wa majumui wa Afrika.
It is this Pan-African Conference which led to the Pan-African Congress.
Na ni katika mkutano huu ambao ulipelekea kuenea kwa fikra ya umajumui wa Afrika.
And while in Europe,
Na wakati ule Ulaya
that is where now it was not only the issue of fighting racial discrimination and being denied rights in the Caribbean and the United States, but while in Europe, the issue of European colonization of Africa came up.
haikuwa tu suala la kupambana dhidi ya ubaguzi wa rangi na dhuluma dhidi ya haki zao katika visiwa vya Caribbean na nchi ya Marekani, lakini wakiwa Ulaya suala la ukoloni wa Ulaya Afrika likawa linazungumziwa.
That's why now you have Jomo Kenyatta joining Kwame Nkrumah, Nnamdi Azikiwe joining,
Na hapo ndipo utaona watu kama Jomo Kenyatta, Nnamdi Azikiwe, Kwame Nkrumah.
and giving that movement, Pan-Africanism, that accent to fight for against colonialism, fight against racial discrimination, apartheid, and minority rule in Africa.
Nani kwa wakati huo iliwapa nguvu Afrika kupambana dhidi ya ukoloni, kupambana dhidi ya ubaguzi wa rangi na utawala wa wazungu wachache Afrika.
So President Nyerere met all these guys he was studying in Edinburgh.
Kwa hivyo Rais Nyerere alikutana na watu wote hawa kipindi akisoma chuo kikuu cha Edinburgh, Scotland.
So while going to London, he was just fighting for independence. But while in Edinburgh now, he got a broader perspective
Lakini akiwa kule alipata ufahamu wa hali ya juu
that it is not only fighting for independence of your country,
na mtazamo si kwamba tu kupigania uhuru wa nchi yako, bali ni katika mapana yake.
aspect. So on returning from Scotland,
Kwa hivyo aliporudi kutoka Uskochi akiwa ana shahada ya uzamili katika siasa na uchumi, Mwalimu Nyerere akawa mwanaharakati hai kabisa katika chama cha TANU.
the masters politics and economics, Julius Nyerere became extra active with the Tanganyika African Association. The Tanganyika African Association was a welfare organization,
Chama cha TANU kilikuwa chama cha wafanyakazi ambao kilikuwa kimejikita katika kupambania ustawi wa Afrika.
only meant to pitch for the interest and welfare of Africa. Wanatunyima hiki,
Wanatunyima hiki, wanatuonea hapa na pale.
they're denying this and all that. So it was just a welfare organization.
Kwa hivyo ilikuwa ni chama tu cha wafanyakazi, hakikuwa cha kisiasa wala hakikupaswa kuwa cha kisiasa.
It was not political and it was not supposed to be political. But as they were discussing, Nyerere is their leader.
Lakini walipokuwa wakijadiliana, Nyerere akiwa kiongozi wao akawaambia, haya yote ambayo yanatukumba sisi ni kwa sababu ya ukoloni.
He was simply telling them, all the things that are preoccupying us are because of colonialism. And to fight colonialism, we have to transform this association, welfare organization, into a political party.
Ili kupambana dhidi ya ukoloni, hatuna budi kubadilisha vyama hivi vya wafanyakazi na kuvifanya kuwa vyama vya siasa.
He succeeded in convincing his fellows.
Kwa hiyo walifanikiwa kuwashawishi wenzie, na mwaka 53
And in 1953, he was elected chairman, president of the association. He used that position to tell his colleagues, let's fight colonialism.
alichaguliwa kuwa rais wa jumuiya hiyo, na akatumia nafasi yake kuwaambia viongozi wenzake kwamba hatuna budi kupambana dhidi ya ukoloni,
This issue of independence coming to us from America is not. It won't solve our problems.
na hiyo ndiyo pekee itakayoweza kutibu matatizo yetu.
Let's fight colonialism. Let's fight British colonialism.
Hebu tupambane dhidi ya ukoloni wa Mwingereza.
They agreed. On the 7th of July, 1954, Tanganyika African Association was transformed into the Tanganyika African National Union,
Kwa hivyo wakawa wamekubaliana Julai 7, 1954, TAA ikabadilika na kuwa TANU,
a full-fledged political party to spearhead the fight for independence of Tanganyika.
chama rasmi cha kisiasa ili kuongoza harakati za ukombozi na uhuru wa Tanganyika.
That's why I'm saying don't miss this part.
Na hii ndiyo maana ninasema msisahau hili.
Freedom fighters, Julius Nyerere is one of them.
Kwa hivyo tunapozungumzia wapigania uhuru, Mwalimu Nyerere yupo.
When we talk about liberation movements, CCM is one of them because
Tunapozungumzia ukombozi wa Afrika, CCM ni mojawapo kwa sababu ya chama cha TANU.
it's
Je, ninatoka sana nje ya mada?
I Yes. So that is how.
Kwa hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa.
But building the party has not been easy.
Hata hivyo kujenga chama haijawahi kuwa kazi rahisi.
Building the party itself, mobilizing the masses of the people of Tanganyika to support the independence movement was not easy.
Kuhamasisha umati wa watu wa Tanganyika haikuwa kazi rahisi.
It needed, there were so many hurdles.
Ilihitaji vitu vingi.
Colonists were putting brakes.
Kulikuwa na changamoto nyingi, wakoloni walikuwa wakiharakisha, na ilihitaji uvumilivu, uthabiti na uongozi wenye uwezo
Also, there were internal problems. It needed perseverance, steadfastness, and able leadership of Mwalimu Julius Nyerere to Enable TANU to overcome all those odds in Tanganyika ultimately attained independence December
ili kufanikisha chama cha TANU kuweze kushinda mambo yote maovu na hatimaye kuiongoza Tanganyika kupata uhuru wake mwaka 1961 na mwaka unaofuata ikawa jamhuri.
1961 and December 1962. Maybe for those young people, why independence of 1961 and Republic 1960?
Unajua, labda pengine kwa wale vijana wadogo, kwa nini uhuru mwaka 61 na kuwa jamhuri mwaka 62?
When we became independent in 1961, we were still under the British Empire.
Tulipopata uhuru bado tulikuwa chini ya himaya ya Waingereza.
There was a governor general,
Kulikuwa na gavana jenerali
Sir Edward Richard We had Edward Twining, then we had Richard Turnbull.
Sir Edward Twining na baadaye tukawa na Sir Richard Turnbull, na tulipokuwa jamhuri
When we became a republic, then we severed that relationship with
tukawa na uhusiano ule ukawa umevunjwa moja kwa moja na Waingereza, tukawa huru kutoka katika mikono dhalimu ya Waingereza.
the British. We became independent of the ambassador. Your seat here is in front here, not
Mheshimiwa Balozi, siti yako iko mbele hapa na sio huko nyuma unakotaka kuketi.
there. The ambassadors are, yeah, yes.
Mheshimiwa mabalozi wanakaa huku mbele bwana.
That beautiful lady there is the leader of your group. Is the ambassador of Namibia.
Huyu ni Mheshimiwa Balozi wa Namibia.
So
Kwa hivyo
that's the only difference.
hiyo ndio tofauti pekee kati ya jamhuri na nchi tu huru, na ndio maana utakuta nchi nyingi katika visiwa vya Caribbean bado tunao
That is why you find many of the countries in the Caribbean have governors general. Even Canada is a governor general because they are still part of the British Empire. And the leader is His Majesty King Charles.
majenerali.
He is the sovereign. He is the head of state. All those others are just heads of government. And the representative of His Majesty there is the Governor General. So this is the difference, because they say, why Uhuru 61, Jamhuri 62? That's it. Independence, still a colony, part of the British Empire. Republic, we have severed that relationship. So that is what happened. Among the challenges which he defined and distinguished Mwalimu Julius Nyerere during the independence struggle was his spirit of sacrifice. He endured so much. He never gave up. Endured so much, but he never gave up. He would be arrested, be taken to court, being threatened, being blocked, but he never gave up. But his biggest challenge, which really was a test of his character, was when he was told to choose between being a teacher at St. Francis College, Pugu, or become a politician. He chose to forego teaching and only get fully engaged in the political activities. I'm saying it is a test of character for him. It defines the person he was, because he was married in 1952 to Maria Nyerere, and they got a child. In 1954, you are asked to choose between the job that gives you an income to run the family and become jobless and not knowing how you're going to survive with your family. But he said, in the interest of the people of my country, I am foregoing the teaching. I'm going to live in the streets. Somehow, somehow, I will succeed. Maybe which Bible verse say wale ndege wanaruka angani wanakula wapi? Maybe he was guided by that spirit. If the birds flying there are surviving, why do you worry? But it was a major sacrifice. I was saying, how many of us today, if you are asked, leave your job for CCM, you have to choose between CCM And this job. And CCM is not going to be your employer. It's not giving you assurance that there is going to be money. And many will say, yeah. I remember, my wife is a Makonde. And the Makondes are everywhere. They've been working in the coffee sisal plantations. So one day I was visiting my brother in somewhere called Karenge in Korogwe. He was there, having some business. I was at school. And then a bus passed by and just killed one of his chickens. I went and picked that one up. So, and then this friend, this guy, his name is Masudi, came.
Nikamchukua kuku yule. Kwa hivyo bwana huyu anaitwa Masudi akaja.
And Masudi was telling my brother, oh, very sorry, sorry about what?
Na Masudi akawa anamwambia kakaangu, pole sana bana, kumradhi.
That bus killed your chicken.
Akasema pole kuhusu nini?
I said, yeah, we are just going to bury this.
Akasema lile basi limeua kuku lako.
I said, no, don't bury.
Akasema tutaenda kumzika tu.
But you are Masudi.
Akasema usimzike bwana, wewe unaitwa Masudi. Akasema mimi Masudi jina tu, wala si Muislamu.
Sasa mzee Selemani anaambia bwana, lakini wewe ni Muislamu.
Kwa hivyo yule mzee akawa anamwambia wewe ni Muislamu na kuku si ameshakufa. Sasa mzee, Masudi jina tu.
So he sacrificed his Islamic faith
Kwa hivyo alitoa mwanga imani yake ya Kiislamu, sababu unajua kwa Waislamu huwezi kula kitu ambacho hakikuchinjwa vizuri, na kuku huyo alikuwa ameuawa kwa gari.
because for the Muslims, you can't something that is not being slaughtered. Killed by So he just this man said, no, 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 no.
Lakini huyu bwana akasema hapana bwana, nataka kumzika.
My brother very this. I said, no, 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 no.
Akasema hapana, msimzike, nitamchukua.
Oh, I'll take it. Masood, a Muslim, he said,
Masudi, wewe ni Muislamu bwana. Akasema la hasha, ni jina tu.
it's just a name. Don't worry. So this guy sacrificed his Islamic faith so that he can
Kwa hivyo bwana huyu alitoa mhanga imani yake ya Kiislamu ili tu apate nyama ya kuku yule.
get the chicken. But Mwalimu Nyerere decided, no,
Lakini mwalimu akaamua,
I'm foregoing the teaching, I'm going to join the So Mwalimu Nyerere made very
nitaachana na ualimu na nitaunga harakati hizi mkono.
So that's the part I was saying. Don't forget, Mwalimu was a freedom for the independence movement.
Kwa hivyo hiyo ndicho sehemu niliyokuwa nikitilia mkazo. Kamwe tusisahau, Mwalimu alikuwa mpambania uhuru
He was who sacrificed, and some of the sacrifices he made normal people or people who don't have a stone heart.
na alijitolea maisha yake, na watu ambao hawana moyo mgumu wasingeweza kufanya kama ambavyo alifanya yeye.
Let me just about to conclude.
Hebu nihitimishe sasa ninapoelekea tamati.
Mwalimu Nyerere was a staunch Pan-Africanist.
Mwalimu Nyerere alikuwa majumui wa Afrika
His to the ideals of Pan-Africanism,
na aliguswa na itikadi za umajumui wa Afrika, umoja baina ya watu wa Afrika ama watu wenye asili ya Afrika,
unity of African ancestry, fight for basic rights, fight against racism and colonialism.
harakati za kugombania haki za msingi, na ni kwa msisitizo wake katika fikra za majumui akakubali kuwa mwenyeji mwaka 74, na mkutano huo ulifanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mimi nilikuwa mwanachuo katika chuo hiko, na baadhi yetu tukapewa kazi ya kuwa tunawaelekeza pakwenda wajumbe hawa wa heshima.
It was his commitment to the ideals of and aspirations of Pan-Africanism that he agreed to host the sixth Pan-Africanist Congress in 1974 at the University of Dar es Salaam. I was a third year student. And some of us tasked of being guides to some of these delegations. The first Pan-African Congress was held 109.
Na kama nilivyosema, mkutano wa kwanza kabisa wa umajumui wa Afrika ulifanyika mwaka 1900 huko London.
I said at the Pan-Africanist Congress, the first 2012 was in Paris.
Baadaye ukafanyika jiji la Paris.
And then 2021, 2019 was
Kwa hivyo mwaka 2019 ulifanyika London, na mwaka 23 ukafanyika Brussels,
in London. 2023 in Brussels. 2027 in New York. 2025 in Manchester.
27 New York, mwaka 45 jijini Manchester.
After that time, no Pan-Africanist Congress was held.
Na wakati huo hakukuwa na mkutano mwingine wa Majumui wa Afrika uliofanyika mpaka mwaka 74 pale ambapo Mwalimu Nyerere aliitisha mkutano wa sita wa Majumui wa Afrika.
It was 1974 when Mwalimu Julius Nyerere convened sixth Dar es Salaam University. I was there, a young man, militant,
Nilikuwa pale kuwa kijana mdogo niliyepitia jeshi,
enjoying the This is the Julius Nyerere
na huyo ndiye Mwalimu Julius Nyerere tunayemfahamu.
we know. Mwalimu devoted a lot of his time and energy to promote ideals of Pan-Africanism.
Mwalimu alitenga muda wake mwingi na nguvu zake kukuza na kuunga mkono maadili ya umajumui wa Afrika barani.
One, he was resolute in the fight against colonialism, racism, and white minority rule.
Alikuwa katika mapambano dhidi ya ukoloni, ubaguzi wa rangi, ambayo ilikuwa ni misingi mikuu ya umajumui wa Afrika.
One which was the ideals of Pan-Africanism. Fight against colonialism, racial discrimination, minority rule in Africa. Nothing defines him better his assertion, before and after independence, that the independence of Tanganyika would not be complete any country in Africa was
Hakuna kinachoweza kutueleza juu yake zaidi ya kujitolea kwake. Na akasema uhuru wa Tanganyika haungekuwa kamili ikiwa nchi yoyote barani Afrika ingekuwa chini ya utawala wa kikoloni.
uhuru wa Tanganyika kama nchi moja itakuwa bado ni koloni. This is what find with Mwalimu Nyerere actions after that.
Na hii ndicho kinachomtambulisha matendo ya Mwalimu Nyerere.
He allowed the liberation movements to relocate to Tanzania.
Baada ya hapo, aliruhusu wanaharakati wa ukombozi wa Afrika kuja Tanzania.
The now member of the governing board of this school.
Jenerali aliyeko hapa ambaye ni mmoja wa bodi ya uongozi ya shule hii,
They all started at Kongwa.
wote hawa walianzia Kongwa.
And if you go to Kongwa today, that camp is still there.
Na unapokwenda Kongwa leo, kambi ile bado ipo.
To preserve it, we decided to make it a secondary school.
Ili kuitunza, tuliamua kuifanya kuwa shule ya upili ama ya sekondari.
Because it has to be preserved. Because if you don't do that, nobody is going to preserve it. So the last time when I was foreign minister, we visited the place with President Nujoma.
Sababu mara ya mwisho nilipokuwa waziri wa mambo ya nje tulitembelea pale na Rais Nujoma na Kalomo alikuwepo hapo, na akasema nilikuwa katika bweni hili, niliishi hapa.
Kalomo was advised. I was in this dormitory. And when you go to the grave site,
Na utakapoenda katika eneo la makaburi kule Kongwa, utakuta kuna makaburi kutoka kwa watu wa MPLA, NC, SWAPO, ZANU PF, watu kutoka chama cha Frelimo katika eneo lile lile.
you find there heroes buried there from MPLA, ANC, TANU, Frelimo. It is one of the most important heritage sites for the battle of contribution of Tanzania to the liberation struggle.
Ni moja ya maeneo muhimu sana ya urithi wa nafasi ya Tanzania katika ukombozi wa bara kusini mwa Afrika.
From Kongwa.
Kutoka Kongwa wengine wakaenda kambi ya Mgagao, wale wa NAC.
Some went to Mgagao, ANC. And you know, this is point I said, after the independence,
Na unafahamu ni wakati huu ambapo tulisema baada ya uhuru wa Afrika ya Kusini,
the best use, I came to learn later when I was president.
nikaja kufahamu baadaye nikiwa rais kwamba wamejenga gereza pale.
Opened prison there. When I mentioned it to President Mbeki, he said, we can't do this.
Na nilipolisema hili kwa Rais Mbeki akasema hatuwezi kufanya hivyo, eneo muhimu kama hili tunajenga vipi gereza?
Such a dignified place, how do you build a prison? Some ANC were at Msata, my home place.
Wakati wengine walikuwa pale Msata nyumbani kwangu,
SWAPO in Chunya, MPLA,
SWAPO walikuwa kule Chunya, MPLA, Frelimo walikuwa shamba nambari 17 ama Farm 17, na pale Bagamoyo.
Frelimo, Farm 17. And they all started in Bagamoyo. All started at Kongwa.
Hawa wote walianzia mianzo yao pale Kongwa.
And it's not only allowing them to organize.
Na hii hakuishia tu kuwaruhusu kujiunga ama kuwa hapa.
ANC, right? ANC relocated to Dar es Salaam. They had their offices in Morogoro.
NAC wakawa na ofisi yao Dar es Salaam, ofisi yao Morogoro, walikuwa na ofisi yao pale mtaa wa Nkrumah pale kwa Makange.
They had a front office at Nkrumah Street. And you know that why that street is called
Na unafahamu ni kwa nini eneo lile linaitwa mtaa wa Nkrumah, kwa sababu kulikuwa na ofisi za NC, alafu tukawa na ofisi za Frelimo, na ukishuka chini kidogo kulikuwa na ofisi za ZANU PF karibu na makao makuu ya Umoja wa Wafanyabiashara.
because you had ANC offices, you had Frelimo offices, and then you go down, you had ZANU near the headquarters of the And you go beyond there, the telephone house from SWAPO.
Alafu kulikuwa na ofisi ya watu kutoka SWAPO
There was a building there of Souza Junior Das at Mkwepu Street.
katika mtaa wa Mkwepu.
Up there, there was MPLA.
Alafu juu kidogo kulikuwa na ofisi ya MPLA.
So that's why in that conference, started.
Kwa hivyo ndio maana tukawa na mjumuiko ama kongani hiyo.
That is where it. Those names are not by accident.
Kwa hivyo majina yale hayakuja bahati mbaya.
You Nkrumah
Unajua Nkrumah Street imetokana na jina la kiongozi Nkrumah.
the TDF was allowed
Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wakapewa amri na kuruhusiwa kusaidia wapigania uhuru kupata hata silaha.
to assist the and why today, I'm just going to take you through because we have tell you
Na ninatamani niwarudishe nyuma katika historia kwa sababu hatuna budi kuambia haya ili mfahamu.
opposite the Zambian embassy,
Mkabala na ubalozi wa Zambia kuna jengo fulani kongwe.
there is this small building. Did? That place used to be called SDU,
Eneo lile tulikuwa tukiliita SDU, eneo la kitengo maalum cha jeshi la ulinzi wa wananchi waliokuwa wakiunga mkono harakati za ukombozi wa kusini mwa Afrika.
Special Duty Unit. That is where the TDF unit was supporting the liberation movement. That is Julius Kambarage.
Na huyo ndiye Julius Kambarage Nyerere.
He was a master. He was a master, I can assure you.
Alikuwa ni mwalimu kweli kweli, alikuwa hodari shupavu, na hilo ninaweza kuhakikishia.
That's why I said in my speech, he was the greatest leader of all.
Na ninaposema katika hotuba yangu kwamba huyu ndiye kiongozi bora wakati wote na hakuna wa kumfananisha naye. Hebu nimalizie sasa.
But I think it's an opportunity to tell some of these stories because you never know how long you'll live.
Najua ni muhimu kuwahadithia hadithi hizi na masimulizi haya kwa sababu hatujui tutaishi mpaka lini.
TANU,
Chama cha TANU,
Tanzania, Tanzanian diplomats
wanadiplomasia kutoka Tanzania
worked and spoke on behalf of liberation
walifanya kazi na kuzungumza kwa niaba ya harakati za ukombozi kila mahala katika Umoja wa Mataifa na majukwaa yote haya lilikuwa ni jukumu letu kuzungumza.
in the United Nations, all these forums. Through Tanzania,
Kupitia Tanzania, harakati za ukombozi zikapata marafiki wa karibu, tukapata urafiki na Uchina, tukapata urafiki na Urusi, na hii ilikuwa ni kupitia tu Tanzania ndipo harakati hizi zilipata kuungwa mkono na marafiki hao.
liberation movements got friends. Got friends with China, with Russia, and it was through Tanzania that these initiatives, some of them have been traveling with passports of Tanzania.
Na wengine hata wamekuwa wakisafiri na hati za kusafiria.
Sam Nujoma, his first passport, in that passport, his name is Sam Mwakangale.
Sam Nujoma mathalan, jina lake katika pasi ile ni Sam Mwakangale, jina la Kitanzania kabisa.
And who was Mwakangale?
Na Mwakangale alikuwa nani?
Mwakangale was the chairman TANU.
Alikuwa ni mwenyekiti wetu wa mkoa wa TANU, mkoa wa Mbeya.
When Nelson Mandela came,
Na hata Nelson Mandela alipokuja, alipotoka Afrika ya Kusini kupitia Botswana, akapita Zambia na kuvuka mpaka kuingia Mbeya,
Mandela came out of South Africa, through Botswana, that time Bechuanaland, through Zambia, and then crossed into Mbeya. He went to the Mbeya Hotel, and then Mwalimu called Mwakangale to go and take him to Dar es Salaam.
akaenda kwenye hoteli pale jijini Mbeya. Kisha mwalimu akampigia na kumwamrisha Mwakangale akampokee na kumleta mpaka Dar es Salaam.
Mwakangale was our chairman of in that area.
Mwakangale alikuwa mwenyekiti wetu wa TANU katika eneo hilo la nchi.
So Sam Nujoma was traveling with the passport Sam Mwakangale.
Kwa hivyo Sam Nujoma alikuwa ni Sam Mwakangale.
And if he said Sam Nujoma, then he would be arrested.
Kwa sababu angesema Sam Nujoma basi angekamatwa, lakini Sam Mwakangale angefahamika kama Mtanzania.
So when Mandela came here, he had no travel document.
Kwa hivyo Mandela alipokuja hapa hakuwa na hati za kusafiria, na alitaka kutoka hapa kwenda Nigeria, Ghana
He wanted to go from here to Nigeria, to Ghana, and then to Algeria.
na mpaka kule Algeria.
He got travel documents.
Alipata hati za kusafiria za Kitanzania na akazitumia.
See, all these are things that were done to facilitate
Kwa hivyo mnaweza kuona haya yote yalifanyika kuunga mkono harakati za ukombozi wa Afrika, na huo ndio majumui wa Afrika.
to fight colonialism, racial discrimination, and apartheid.
Kujizatiti na kujitolea kupambana dhidi ya ukoloni, ubaguzi wa rangi
But because of that stance of Tanzania, Tanzania was given
barani Afrika. Na kwa sababu Ya nafasi hiyo ya Tanzania. Tanzania tulipata abra ya kuwa wenyeji
Africa Liberation Committee.
wa mkutano wa ukombozi wa Afrika.
Some are still not official. The decision was taken in 1963.
Kwa hivyo uamuzi ulifanyika mwaka 1963.
A committee was established in Addis Ababa. It was finalized at the cabinet meeting in Cairo.
Kamati ile ilianzishwa Addis Ababa na kumaliziwa na kufikishwa tamati nchini Misri huko Cairo, na kamati hii haikuwahi kwenda huko Ghana, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni Dar es Salaam, na Watanzania watatu wamekuwa ni makatibu wakuu, Mheshimiwa Sebastian Chale,
This committee has never been in Ghana, nowhere. Decision, the committee was and three Tanzanians have been the executive secretary. He started with Sebastian Chale, then George Magombe,
baadaye akaja John Magombe na Hashim Mbita.
and Hashim Mbita. So there's a lot of confusion.
Kwa hivyo kumekuwa na mkanganyiko mwingi kidogo.
Baada ya maswali mnayoniuliza, mnajua baada ya Nkrumah kupinduliwa, mlisema
Unafahamu, baada nimepata maswali mengi sana.
was overthrown in 1966.
Unajua Nkrumah alipinduliwa mwaka 66 na kamati ilikuwa tayari, haikuwa pale.
The committee was already It has always been in Dar es Salaam.
Imekuwa wakati wote Dar es Salaam, na hiyo ndiyo historia, na hiyo ni katika utambuzi, katika kujizatiti kwa Mwalimu Nyerere na yale aliyoyafanya kwa ajili ya harakati za ukombozi wa Afrika.
That's the history. And it is in recognition of the commitment that Mwalimu Nyerere has made and what he has made for us. Mwalimu was a Pan-Africanist. He believed in unity.
Mwalimu alikuwa ni majumui, aliamini katika umoja.
He spent a lot of time advancing African unity.
Alitenga muda wake mwingi sana na aliamini sana katika umoja na mshikamano baina ya nchi za Afrika na watu wa Afrika.
He was a staunch believer in the spirit of unity and solidarity among African nations and African people. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Unity is strength, division is weakness. Was a popular and regular assertion of
Na hii ilikuwa ni kauli mbiu yake maarufu ambaye alitumia mara kwa mara.
And he was giving example. Take the rich countries of Europe.
Alikuwa akitoa mifano, mathalani nchi tajiri za Ulaya zimekuwa pamoja.
They have come together. Why shouldn't we poor people, poor nations come together?
Kwa nini sisi watu wa nchi masikini tusiwe wamoja?
He also recalled his readiness to postpone the independence of Tanganyika, to wait for Kenya and Uganda to be independent, and then together to form the East African.
Na akakumbusha utayari wake wa kuahirisha uhuru wa Tanganyika na kusubiri Kenya na Uganda ili waweze kutengeneza jumuiya ya Afrika Mashariki.
When he realized that enthusiasm on the part of his colleagues, he decided to go ahead and get the independence of Tanganyika done.
Na alipofahamu kwamba hakukuwa na mustakabali wa pamoja, akaamua kuendelea na uhuru wa Tanganyika.
He spoke to Zanzibar,
Alizungumza na Zanzibar
and on the 26th of April 1964, the United Republic of Tanzania.
na Aprili 16, 1964 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikazaliwa.
More than 60 years now, and still
Miaka 60 sasa na bado imara na madhubuti kabisa.
Mwalimu was a great supporter of regional economic groupings because he believed
Mwalimu aliunga mkono sana
they are the building blocks for ultimate unity.
umoja wa kikanda kwa sababu aliamini hii ilikuwa ni matofali ambayo yangeweza kujenga nyumba kuu ya Afrika.
And he also subscribed to the idea of one government now. He believed it's going to be built, it will be attained sometime, someday, but our stages.
Ili waweze kujenga hili, hatukuwa na namna zaidi ya kuwa pamoja katika umoja wetu na mshikamano wetu.
And the regional economic groupings, I'm sure if he was alive today, he would have applauded.
Nina hakika laiti angelikuwa hai leo angetupongeza sana na kutuunga mkono na kujivunia kwamba tumeanzisha eneo huru la biashara huria Afrika.
Be quite proud that now we have established Continental Africa Free Trade Area. Mwalimu was an example leader and a role model for leaders in Tanzania to emulate.
Nyerere alikuwa kiongozi wa mfano, alijenga misingi ya taifa lenye umoja, amani na utulivu.
He built the foundations of a united, peaceful, and stable nation. He was a skillful manager of the nation's diversity.
Alikuwa ni kiongozi mwenye ustadi wa kuunganisha watu wengi wenye makabila na asili tofauti tofauti, zaidi ya makabila 130, kwa sababu ninaambiwa kule anakotokea Mheshimiwa Wasira, kila familia ni kabila,
Country of 120 because I'm told where Wasira comes from, every family is a tribe. Kila ukoo ni kabila.
kila ukoo ni kabila,
But we have 120 tribes.
lakini tunao makabila zaidi ya 120. Naambiwa 120 na zaidi.
36 tribes. Some are Muslims, some are Christians, some are Hindus.
Wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo, wako Wahindu, na hata katika Waislamu wengine ni Wasuni, wengine ni Washia na wengineo.
Even within the Muslims, some are Sunni, some are Shia, some are Babi, some are Bahai. And then the Christianity these days, hey,
Alafu Wakristo nao sasa siku hizi la wengine kiboko ya
some are kiboko ya uchawi, some. There is just a plethora.
wako wengi.
Of religious sects.
madhehebu kibao.
We are 61 million. So to manage to keep that country together,
Tuko watu milioni 61. Kuiweka nchi ya watu hao wawe wamoja ni jambo ama kwa hakika ni jambo ambalo Julius Nyerere pekee alikuwa na ustadi huo, ustadi wa kuwaleta watu hawa wenye silka tofauti tofauti wawe wamoja, waishi kwa amani na wengine.
at peace with itself, it's only Julius Nyerere who had the skill. He had the skill putting together a nation of diversity can become united, at peace with itself. But Mwalimu Nyerere's leadership was driven by conviction
Lakini uongozi wa Mwalimu Nyerere ulijikita katika kuwahudumia watu, uadilifu, heshima kwa ubinadamu na utu na haki jamii.
to the people, his humanity, integrity, respect for human dignity and social justice. Things we talk about Mwalimu Julius Nyerere are many. I think I've spoken enough.
Tunapozungumzia mambo ya Mwalimu Nyerere ni mengi, bila shaka nimezungumza vya kutosha, nisije nikawaudhi. Sasa nifike tamati ya hotuba yangu.
The point I'm going to make, we should never lose our guard
Ninalotaka kusema, kamwe tusishushe silaha zetu katika kulinda uhuru wetu, uhuru wa kiuchumi.
and never lower our resolve. We should continue to fight against enemies.
Hatuna budi kuendelea kupambana dhidi ya maadui watatu ambao Mwalimu Nyerere aliwaainisha: umaskini, ujinga na maradhi.
Mwalimu Nyerere, ignorance, diseases. In conclusion, as we reflect today at the outset of this commemorative dialogue, in honor of Mwalimu Julius Nyerere, let us not only remember his legacy, but recommit ourselves to advancing the values he stood.
Tunapohitimisha, tunapotafakuri mdahalo huu katika kumbukizi za heshima, hebu tusikumbuke urithi wake tu, bali tujitolee tena kuendeleza maadili yaliyoyatetea.
This moment calls upon us to strengthen our resolve solidarity, entrepreneurship, Pan-African vision he was so passionate about.
Wakati huu unatutaka tuimarishe azimio letu kuelekea mshikamano, uongozi wa kimaadili na maono ya umajumui wa Afrika aliyoyatetea sana.
Mwalimu Nyerere may not be with us
Mwalimu Nyerere anaweza akawa hayupo nasi kimwili, lakini roho yake, mafundisho yake na maono yake yanaishi milele.
his and his lives They are embedded in the fabric of this institution, the Mwalimu Julius Nyerere Leadership School, which stands as a living testament to his enduring
Yamejumuishwa katika taasisi hii ya shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere ambayo inasimama kama ushuhuda hai wa athari yake ya milele.
As we gather here, we have opportunity not only to reflect on his and but also to engage in meaningful dialogue how this country of unity, self-reliance,
Tunapokutana hapo, tunayo fursa si tu ya kutafakari, lakini pia kushiriki mdahalo wenye tija na namna ya kuendeleza mambo ambayo yanaweza kuongoza Afrika kukabiliana na changamoto za sasa.
can guide in navigating this dialogue, held a quarter century without him, serves as a reminder that the dream of
Mdahalo huu unaofanyika katika maadhimisho pasina yeye kuwepo, itumike kama ukumbusho kwamba ndoto ya Afrika yenye umoja, yenye mafanikio si wazo la mbali, bali ni lengo ambalo linaweza kufikika.
prosperous Africa It is our responsibility keep his vision alive and push it.
Ni jukumu letu sote kama viongozi wa sasa kuweka maono haya yawe hai na kuyasukuma mbele.
Mwalimu's belief in the power of solidarity, self-reliance, and unity should continue to inspire current and future generations of leaders.
Imani ya Mwalimu ya nguvu, mshikamano, kujitegemea haina budi kuchechemua viongozi wa sasa na kuhakikisha maono yake kwa Afrika ikawa ni nuru inayoongoza njia, si tu kwa Afrika bali kwa Tanzania.
Vision not only for Tanzania, but for the entire May this dialogue inspire us to continue Mwalimu Nyerere's work with renewed
Hebu mjadala na mdahalo huu uhamasishe sisi sote tuweze kuheshimu kumbukumbu yake kwa kujitahidi kama alivyofanya kuelekea bara lenye nguvu, heshima, uhuru.
Let us honor to install strength through dialogue, leadership, and unity.
Pamoja kupitia mdahalo huu wa uongozi na umoja, tunaweza kujenga mustakabali bora wa Afrika ya pamoja.
Carry
Asanteni kwa usikivu wenu.
Naam, ni Rais mstaafu wa awamu ya nne Daktari Jakaya Mrisho Kikwete katika moja kati ya za kusema hotuba.